Hapa ni nyumba kwa nyumba, popote ulipo utafikiwa. Ni kampeni harakishi ya kuhakikisha kila mtu anapata chanjo ya UVIKO 19 inayoendeshwa na taasisi ya Mkapa Foundation ikipata baraka zote kutoka Wizara ya Afya na TAMISEMI. Wakazi wa kijiji cha Maafa mkoani Lindi wamefikiwa kikamilifu, huku wakionyesha kufurahishwa na maamuzi hayo ya serikali ya kuwafuata katika makazi yao na maeneo yao ya kazi, miongoni mwao wakiwa wazee na makundi ya vijana waendesha bodaboda.
Nashukuru sana kukushukuru Mama Samia kwa ratiba ulioipanga ya kupita majumbani nyumba hadi nyumba kututafuta wazee kama sisi na kutupa msaada wa kutukinga na maradhi yanayotaka kutupata. Kwa hiyo sina zaidi, endelea moyo huo, natoa shukurani sana.
Nimejisikia vizuri sana kuchanja, na hamasisha vijana wenzangu wote tushirikiane kwenye kuchanja na tuwe na umoja. Kuu serikali na Wizara ya Afya kwa ushirikiano bora tuhamasisha wananchi wake kwa kuchanja. Kwa hiyo tuwe tuna ushirikiano wote na waendelee kuwa wawe na moyo huu mpaka mwisho wa zoezi hili litapoishia, tuwe pamoja.
Zoezi hilo wilayani Kilwa linasimamiwa na afisa mradi wa taasisi ya Mkapa Foundation, Dr. Nangahe Mgweno, ambaye anaeleza utekelezaji wake na makundi ya watu yaliyolengwa.
Tumeona tuzidi kuwafikia makundi mbalimbali, makundi hatarishi kama makundi ya mabodaboda ambao wanabeba wageni wengi. Tumeona tutapita nyumba kwa nyumba ili tuwafikie wazee, wagonjwa ambao wanaweza kushindwa kufika kwenye vituo vyetu vya afya, na pia tutaenda mbali zaidi kwenye jamii ambazo ziko mbali na vituo vya afya ili tuweze kutokomeza gonjwa hili la Uviko 19.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa, Eston Ngilangwa, akaeleza namna kampeni hiyo ilivyofanikiwa katika halmashauri yake licha ya changamoto za kijiografia.
Kundi kubwa la watu limechanja na target ilikuwa ni kuchanja watu 1000 kila siku. Na washukuru watoa huduma wamejitahidi, kila siku tumekuwa tukifikia lengo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya halmashauri kwa Mkapa Foundation kwa kampeni harakishi, lakini pia ni washukuru Wizara ya Afya kwa kuandaa kampeni hii, lakini pia na serikali kwa ujumla kwa kuendelea kusisitiza umuhimu wa chanjo ya Uviko 19.
Kampeni harakishi imetekelezwa kwa siku 9 katika wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, ikiwa ni baada ya kukamilisha wilaya ya Ruangwa. Mimi naitwa Juma Mohamed.